Mikasa.
E bana, karibu kwenye Mikasa, another day, another time, na kama kawaida sisi lazima tutembee ili kutafuta mikasa mipya ambayo umewahi kuisikia labda ama umewahi kusikia tetesi zake pia. Leo tumefika hapa panaitwa Magomeni Kagera, na mkasa ambao tumekutana nao ni kwamba kuna hii pikipiki ambayo nitazama hapa ambayo inasadikika na kusemekana kuwa ina zaidi ya mwaka mmoja na nusu iko hapa, haijawahi kushikwa na mtu ama kuibiwa hata spare, huku tukio hili likihusishwa na imani za kishirikina. Umewahi kuona kitu kama hicho? Eneo la Magomeni Kagera kwa wenyeji ni kwamba kuna watu wengi sana, nafahamu kuna vijana wengi sana ambao labda huenda ungeiba hata spare, wangeiba nini, lakini hii unaambiwa haijawahi kabisa kutokea. Tuongee kwanza na wenyeji wa eneo hili watuelezee juu ya mkasa huo. Je, kuna ukweli ndani yake? Then tutaendelea kwenda nayo. Mimi naitwa Kide the Best. Karibu sana kwenye Mikasa. Asante sana kwa man behind the camera anaitwa Director MK. Twenzao. Abana, tuko na moja kati hapo ya washikaji ambao pia ni moja kati ya wakazi wa eneo hili la Magomeni Kagera, lakini pia ni mfanyabiashara wa eneo hili. Tukufahamu kwanza kwa majina. Mambo vipi?
Safi, vipi hali?
Bana safi, wanakuita nani?
Baba, mimi naitwa Ramadhani Saidi Athmani. Ni mfanyabiashara wa eneo hili. Najihusisha na biashara hapa ya Tigo Pesa na kuna bidhaa ndogo ndogo nauza hapa.
Sawa, upo hapa kwa muda gani? Yaani kwa hizi biashara zako upo kwa muda gani?
Nina muda zaidi ya miaka miwili. Na muda zaidi ya miaka miwili.
Okay, zaidi ya miaka miwili.
Ndio.
Okay, tunaambiwa hii pikipiki na zaidi ya mwaka na nusu hapa. Umelishuhudia wakati nafika, yani najua umeshuhudia mpaka sasa hivi ikiwepo pia. Ukweli ukoje mzee wangu?
Ni kweli pikipiki ina muda zaidi ya huo mwaka na zaidi ya mwaka mmoja au miaka miwili au mwaka mmoja na nusu. Ipo imefika imekaa hapa, lakini kuna story ambazo mwenyewe nazisikia kwa sababu toka imekaa haijawahi kufanywa chochote, haijawahi kupungukiwa chochote.
Yeah?
Haijawahi kupungukiwa chochote, haijawahi kufanywa chochote, yani kwa maana kwamba ya kuibiwa.
Nipe kwanza mkasa. Wewe ni mfanyabiashara hapa na unatazamana na hii pikipiki hapa. Uliwahi kuona mtu yote anakuja anaipaki? Aliyepaki kuna mfahamu?
Amepaki na mfahamu. Na ni mtu naye anajihusisha na biashara hapa hapa.
Acha basi.
Anaitwa Sharifu. Yupo anauzaga uzaga miogo hapa. Akaja akaipaki pikipiki kwa maana kwamba sikujua kwa maana ni mbovu au inauzwa.
Ukitazama
Nikitazama ndo hivi, na nadhani kipindi napaki hapa haikuwa mbovu.
ha?
Kipindi napaki kwa sababu ilikuja ikapaki ikasimama pale.
Nzima na uzima wake.
Nzima ilikuja ikapaki pale ndo ikaja ikawekwa hapa. Sasa toka hii miti hii haijapandwa. Sasa piga mahesabu, hii ilikuwa kimvuli cha miti afu miti imekuwa kwa sasa yani ilikuwa kimvuli cha hii miti, lakini leo imekuwa iko chini ya kimvuli cha miti.
Kivuli cha miti.
Sasa ni changamoto na tunazisikia sikia tu bana, wengine wanakwambia kuna habari maneno, unajua maneno ya binadamu, mara mara ukigusa sijui unageuka inakuwa hivi. Ni kweli swali hata mimi linaniumiza kichwa.
Ndani ya mwaka mmoja na nusu hujawahi kuigusa.
Kugusa unagusa, sasa sijajua hata unaweza kuna kugusa kwa aina mbili. Unagusa kwa maana ya unagusa tu kama hivi, au unagusa kwa maana ya nia nataka nichukue. Unajua vitu vitu tofauti hivyo. Sasa hata mimi nawe tukisema sasa hivi tuichukue tuiende pale, inawezekana hatuna dhamira hiyo. Tukaichukua tukaenda nayo tukairudisha, lakini kwa maana hiyo zaidi ya hapo ushirikina da, kwa kweli inaniumiza kichwa. Inaniumiza sana kichwa na basi.
Ila imekuja nzima mpaka inaharibika na inakuwa inafikia hatua mnaiona.
Yani kwamba inakuja naiona.
Kwa wakazi wa Magomeni tunafahamu kuna vijana wengi sana wanakuwepo mateja nani wanakuwa aina hizo. Lakini haijawahi kutokea ikaibiwa hata spare moja, labda mkakuta imepungua na nini. Naona kuna exo zipo na kila kitu.
Kwa kweli hapo mimi ndo ninapoogopa. Yaani kifikia hicho kitendo kwa kweli naogopa, na sasa ni kama hata wewe sasa ni kama unaweza ukajaribu.
Mimi sana naanza hiyo.
Kwa maana mazingira yalivyo, alafu mali inakaa muda mrefu haibiwi. Inawezekana kuna mtu alikuja kujaribu siri yake anajua mwenyewe. Lakini bana uhalisia ndo hivyo, ina muda iko hapa. Na hali ndo hivyo, na bana mwenyewe ndo yule. Bana mwenyewe hata sasa simuelewi mtu aina gani.
Sawa, umewahi kujaribu kukaa chini na Sharifu bana ukamwambia Sharifu, huu mzigo wako tuliona unaupaki mzee, mbona hautoki wala ufanye nini? Ushawahi kumuuliza? Sababu ni mfanyabiashara mwenzenu hapa pia umesema na mnafahamiana.
Huyu bwana Sharifu nishaye kumuuliza, bwana ile mali vipi? Akasema kama nipa lete nikuuzie. Kwa kweli alinistua sana. Nipe nikuuzie, wewe vipi? Oh, nipe basi. Nipe 500,000. Nikamwambia kuna mtu alikuja akafika akasema bana naitaka hii pikipiki. Akaambia una shilingi ngapi? Akataja kiasi kidogo cha hela. Akasema kachukue.
Alitaja shilingi ngapi?
Alitaja 200,000.
Yeye alitaka 500,000.
Alitaka 500,000, akamwambia nipe hiyo hela, akampa mkononi. Akamwambia akachukua ile pale. Yeye alikuja akaiangalia angalia tu akaja akadai hela yake. Sasa sikujua mazingira ni vipi. Yaani sikujua ilikuwa ni utani au ni nini, sijui alikutana na nini.
Bana.
Kwa hiyo kwenye mazingira kama hayo hapo. Sasa ndo mazingira sintofahamu zinakuwa nyingi. Sasa kwa watu ambao wako nje na sisi ambao tunafanya biashara hapa, ndo wanakuwa na maswali zaidi. Kama mimi tu ninayefanya biashara hapa, maswali hayo.
Bana, asante sana kwa time yangu. Tuendelee kuongea na Watanzania wengine ambao wanapatikana hapa pia.
Sawa sawa, nashukuru sana.
Sawa sawa. Bana, bado tunautafuta ukweli kuhusiana na swala hili ambalo tumekutana nalo hapa panaitwa Magomeni Kagera, juu ya hii pikipiki ambayo inasemekana kuwa na maajabu kidogo na watu hawaelewi. Zaidi ya mwaka mmoja na nusu iko pale na haijawahi kuguswa ama kutolewa kitu chochote. Brother, mambo vipi?
Popo, habari za mchana.
Bana, fresh. Wanakuita nani mzee?
Mimi naitwa Shabani Mandia.
Shaban.
Ndio.
Okay, tunaona una ofisi yako hapa na ni mwenyeji wa hapa pia, au sio?
Ndio.
Okay. Story kama hizi kuhusiana na pikipiki ile pale umewahi kuzisikia ama ziko ukweli kiasi gani?
Bwana, pikipiki ipo pale kwa muda mrefu na mwe alioka pikipiki ile pia yupo hapa hapa, ana biashara yake hapa anafanya miogo. Ile pikipiki kwa anatumia kubebea miogo kusafirishia wateja wake. Ile alikuwa tu pikipiki akaeka pale. Hatujajua kaeka kwa lengo gani. Na aliulizwa pikipiki kwa malengo gani, hasa nimeiweka tu kwamba pikipiki imeharibika. Alisema kwamba pikipiki imeharibika ndio maana nikaipakia hapo. Lakini ni muda mrefu sana pikipiki inaenda, wanakuja watu wanataka pikipiki, anataja bei, mtu anambia akachukue pikipiki pale anashindwa. Ehe, muda mwingine mtu anakuja anambia anataka rimu hii, unuzie rimu yangu imepasuka. Yeye anakataa, anasema rimu siuzi, nataka niuze pikipiki nzima. Utajia bei anakuambia 100,000 au kama ni 50,000 lete. Sasa mtu mwingine tunaingia hofu hata si wenyewe, pikipiki kama ile 500,000 au milioni 1 ile mtu akatoa hela yake afu anakuambia nipe 200,000. Hata si wenyewe tunakuwa na hofu sana yani. Sana yani, alafu mtu anakuja na biashara yake anaimwaga hapo anaondoka hapo, ujue kama Ikagera ni wauni ni wengi sana. Lakini analeta biashara yake hapo anaweka, hamna negusa. Pikipiki iko pale, hata taa ile haijachomolewa pale. Kulikuwa na betri mpya kabisa pale. Mteja anakuja mwenyewe anakuambia mwenye pikipiki yupo wapi, betri yake imeanguka pale. Anapigwa simu anakuja kuchukua betri mwenyewe. Hamna kijana yote anaweza kugusa pikipiki. Kwa hiyo hatujajua kaeka kwa lengo gani pale wala madhumuni gani.
Okay, kwa wewe hapo upo zaidi ya huo mwaka mmoja na nusu?
Hapa na zaidi ya miaka miwili.
Zaidi ya miaka miwili.
Maana nipo hapa kabla ya miti pembeni pale iliyopandwa haijapandwa. Pikipiki iko pale.
So wewe ni moja kati ya mashuhuda kabisa wakati inapakiwa mpaka inafikia hii leo tunakuja hapa.
Kabisa yani.
Oh yeah?
Kabisa yani. Na mimi mwenyewe pia sasa kuendesha endesha, lakini muda huo alipochukua mwenyewe akawa anaendesha, akumpa mtu tena mpaka aendesha mwenyewe kaipaki mwenyewe pale. Yaani alichukua kama wiki mbili ikale anaendesha mwenyewe tu yeye, afu hajampa mtu hata kuendesha, akaipaki pale. Unataka kuendesha nakwambia panda nikupeleke sehemu unayotaka, anakuja na ipaki pale.
Do.
Kwa mpaka sasa hivi iko pale, yani hajaigusa mwenyewe wala nini. Ikija mwenyewe ndo anangolea ngolea nyasi nini. Basi iko pale pale. Hamna hata wanafagia fagia barabara ya JKT hawagusi pale yani.
Hatari.
Yaani pale ndo vile vile, yani wewe uchafu unakuwa pale na anakuondoa yeye mwenyewe. Ila hakuna mtu anaondoa uchafu.
Sawa. Hizi story kwamba ukiigusa huenda ukafanyika si mambo fulani ya hivi na hivi, mambo ya kishirikina yanaweza yakakutokea na nini. Kuna ukweli ndani kwamba ukiigusa tu tatizo.
Na imani nazo pia hizo.
Kwa nini?
Kwa sababu kwa ile eneo unavyokuambia, yani kiviatu hapo nje niseme jilazi hapo, dakika 5 nyingi huwezi viona. Sasa kama pikipiki inakaa pale alafu haijatolewa chochote kile, kwa hizo imani zinaweza kama utatiani yako kwamba ukaifanye kitu ile, inaweza ikawa hivyo. Ndio. Yaani kwa imani hiyo mimi ninayo. Ndio maana mimi hata mwenyewe nipo hapa, lakini hata kwenda kukaa pale yani susubutu. Huwa nachukua kiti tunapumzika. Pikipiki zote hapa naenda kukaa, lakini iko pale susubutu bwana.
Sawa.
Siwezi muamini kwa sababu pikipiki muda mrefu pale. Biashara yake anaweka hapa tu haiguswi. Alafu tena kakajua pikipiki pale sije ngaanza kutafutana tena kutaka kuharibu pesa tena mpaka yeye aje tena. Hiyo kwa hiyo nina mashaka naye sana yani. Kwa kwamba ukikaa pale unapata tatizo, nina mashaka naye sana.
Sawa sawa.
Inaweza ikawa kweli.
Sawa. Yeye aishaye kukubeba, aishaye kukupa pia round ukaendesha hiyo pikipiki. Sasa ningependa kufahamu pia, uliwahi kumfuata kumuuliza, brother, imekuwaje? Mbona chombo inachakaa hapa hapa mwaka sasa hivi unaenda mwaka na nusu? Ushawahi kumuuliza?
Yaani kuuliza shauliza sana, ila ni kuongea kwake ndio haina tatizo, nimeiweka tu. Kumwambia ukimuuliza pikipiki umeweka pale kwa ajili gani, anakuambia nimeiweka tu, imeharibika kitu kidogo pale, kwa hiyo nimeiweka.
Sawa, kwa ufupisho tu. Bwana Sharifu huyo ambaye ni mwenye pikipiki ni mtu aina gani? Ukimtazama labda ukimuona ni mtu aina gani?
Bwana ni huyu ni unavyomuona ni mpole vile vile, mcha Mungu nini. Lakini yani huwezi kumueleza vipi yani kwamba masuala ya ushirikina kwamba huyu jamaa atakuwa mshirikina hivi. Yaani huwezi kumdhania sana. Lakini kwa ile pikipiki nina mashaka naye sana.
Yeah.
Sana tena.
Hatari sana.
Sana kwa kweli ni pikipiki mashaka naye sana. Sasa haiwezekani mtu atoe kila siku buku aende Mbezi kwenda na kurudi kila siku.
Oh Yeye anaishi Mbezi.
Anaishi Mbezi, shilingi 2000. Fika pale Mbezi anapanda bodaboda tena kwenda kwake buku. Kwa siku anaweza kutumia hata shilingi 4000, kwa nini asitumie pikipiki yake? Sasa hapo lazima na tunakaa ndio wengine tunajiuliza, hapa mzee itakuwa katugonga kichwa sana yani.
Hatari sana. Eh bana, asante. Sisi tunaendelea kutafuta ukweli, au sio?
Basi hamna neno, karibuni sana.
Wakati tunaendelea kutafuta ukweli kuhusiana na pikipiki hii ambayo inazungumziwa hapa Magomeni, Kagera, Dar es Salaam, imebidi tufuatilie na hatimaye tumeweza kumpata kaka wa Bwana Sharifu ambaye anatajwa sana kuwa ndiye muhusika ama mmiliki wa pikipiki hiyo. So tuko na kaka yake hapa ambaye atatuelezea mawili matatu kuhusiana, je, kuna ukweli kwamba inahusishwa na mambo ya kishirikina na Sharif ni mtu wa aina gani? Tuongee na brother hapa ambaye ni kaka yake. Bana brother, heshima yako.
Salama, vipi hali bwana?
Eh bana, kwema?
Kwema kabisa.
Wanakuita nani ama wanakufahamu kwa jina gani?
Ah, mimi naitwa Ali Choyo.
Ali?
Ali Choyo.
Ambaye ni kaka?
Kaka wa Bwana Sharifu.
Sawa sawa. Eh bana, tumeambiwa wewe ndo kaka yake, lakini mkasa wa pikipiki ya mdogo wako unaufahamu?
Naufahamu. Naufahamu.
Umekaaje?
Ni kama vile alivyoelezea wenyewe jinsi ilivyo. Ndio vile vile ukweli kabisa.
Kweli kabisa.
Ni ukweli kabisa, sio kupinga.
Sawa sawa.
Ni vile vile alivyoelezea mwenyewe ndio vile vile.
Kwa wewe kama wewe kwanza, kabla watu hawajaenda kule kwa ambacho kinasemekana, pia tungependa kufahamu, muelezee Sharifu ni mtu aina gani? Maana watu wengine wanasema ni mpole, lakini kwa nini hawataki kuamini kwamba ni mambo tu ya kawaida then wanahusisha na ushirikina? Ni mtu aina gani kwanza mdogo wako?
Sharifu ni mtu mkubwa.
Eh?
Ni mtu mkubwa yule.
Mkubwa.
Ana vitu vingi.
Eh?
Ana vitu vingi yule bwana. Ukimwangalia vile alivyo utamdharau yule. Lakini ana vitu vingi sana.
Ana vitu vingi. Wewe pia unakiri hilo kwamba ana vitu vingi.
Mimi na akili sasa ndugu yangu, badala ya mimi akaja yeye.
Na taarifa zinasema wewe ndio umemleta mjini.
Ni kweli kabisa. Mmeenda kumpokea mwenye Ubungo yule. Mwenyewe kumpokea Ubungo.
Kwa hiyo kihalisia ni nini sasa tuongee kwamba ni mtaalamu labda wa tiba asili ama ni mtu aina gani mpaka anakuja kutokea tukio kama lile pale ambalo linaendelea nini? Uzito wake uko sehemu gani?
Uzito ni kama ule ule wa kama vile ana miujiza fulani.
Eh?
Kama vile ana miujiza fulani.
Miujiza. Ya aina gani?
Kwa sababu uwezekano kama mtu anaweza akachukua kile chombo akaondoka nacho, baadaye atarudisha mwenyewe pale pale. Uhakika kabisa.
Sawa. Iliwahi labda kuibiwa siku moja then ikarudishwa au haikuwahi kabisa kuibiwa kabla ya kuja kukwama pale na watu kushindwa kuiba chochote?
Haijawahi. Haijawahi.
Haijawahi kuibiwa.
Haijawahi. Lakini atakayechukua atairudisha pale pale mwenyewe. Atakayejaribu kuichukua lazima airudishe.
Okay. Wewe kama wewe ulivyomuuliza sasa lengo lake yeye kuiacha pale lilikuwa ni nini?
Ili avute historia ya mtu atakayechukua ile, si atarudisha. Itakuwa ndio kishapata jina pale, sasa watamuogopa.
Kwa hiyo alikuwa anataka ukubwa.
Kubwa ndio.
Ukubwa wake utambulike.
Umaarufu utambulike. Kama kaiweka pale mtu akichukua basi baadaye atakiona mwenyewe na mwenyewe atarudisha pale.
Eh?
Lazima.
Tayari.
Lazima kama kifo atarudisha pale vile vile ilivyo. La sivyo ataona kinachomkuta.
Sawa, mbali na hilo tukio ambalo amelifanya hapo Sharif, ni kitu gani kingine ambacho amewahi kufanya kizito kama hiki ambacho kimetuleta leo hapa? Kwa historia yake unavyomfahamu.
Nadhani mwenyewe siwaelekeza pale. Mwenyewe sikashambieni.
Bado tunataka tutoke hapa tukamuoji sasa. Yaani tumeambia anzeni kwanza na kaka pale. Bado hajajibu, hatujamfikia bwana Sharif. Tukasema watu wangeanza na kaka tumjue.
Vingine alivyovifanya mimi nahisi mwenyewe atawaelezeni pale pale.
Eh?
Siwezi kumuongeleshea wakati mwenyewe pale yupo.
Ni vizito.
Ni vizito vikubwa. Yeye mwenyewe pale atakuelezeni.
Una kumbukumbu yote ya kijana ambaye aliwahi kujaribu kuiba na mkamshuhudia na yaliyomkuta?
Bado hajajaribu kuiba.
Hakuna.
Bado.
Hawajawahi.
Bado.
Mateja wote huu Magomeni hawajawahi kugusa pale.
Hamna. Sio unaona mpaka indicators pale zipo.
Eh?
Mpaka indicators pale zipo.
Mwaka mmoja na nusu.
Hata beti lilidondoka chini pale aliokotwa.
Brother, msogea kwanza tusikie. Eh?
Mpaka betri ilidondoka pale.
Betri idondoka pale.
Le.
Brother bana ushuhuda.
Na jipya.
Eh?
Na jipya kabisa.
Unasema?
Hata beti lilidondoka pale na aliokotwa yani. Hadi akaja kulitoa mwenyewe yani.
Betri hiyo.
Beti yani.
Na nasikia wanaofanya usafi wale wa barabara na nini, uchafu wake wanamwachia pale pale.
Pale pale uchafu utolewi.
Wana
Wanapita pembeni uchafu nacho pale pale yani.
Sasa hatari hiyo.
Yeah. Hatari sana.
Asa huyu jamaa ametuahidi anatuletea Sharifu hapa hivi tuweze kupiga naye story. Before hatujaenda kumuita bana Sharifu. Wewe unaamini kwamba yanayoendelea ni kweli?
Yanaendelea, inawezekana ni kweli ama sio kweli. Lakini kiufupi pikipiki haina tatizo lolote hii. Haijai kuzingua hapa. Ila Bwana Sharifu aliweka hapa kwa mkakati maalum. Mkakati wake alisema kiweka pikipiki hapa kaiko kazi maalum. Ama ikiibiwa kazi yake inakuwa imekamilika. Kama haijaibiwa kazi yake bado haijakamilika.
Acha.
Ya.
Hajatamka.
Hajatamka yani. Yani kaiweka hapo kwa kazi maalum. Ikishaibiwa kazi yako inakuwa ishakamilika.
Lakini endapo bado ipo, kazi yake bado haijafanyaje? Haijatimia bado yani. Ya.
Basi sawa, tuache maneno mengi au sio?
Sawa.
Bana, mimi naomba utuletee Sharifu hapa, sawa eh?
Ngoja nikuletee bwana Sharifu hapa.
Bana, haina noma. Sasa huyu jamaa bana anaenda kutuletea Sharifu.
Haina shaka.
Ila tu cha kufahamu ni kwamba huu ni mkasa kutoka, unaenda umfuate tu. Huu ni mkasa kutoka Manzese, of course hapa ni Magomeni, Kagera, ambapo kuna hii pikipiki ambayo naishuhudia hapa inayoaminika na kutajwa kuwa ina zaidi ya mwaka mmoja na nusu haijawahi kuibiwa chochote kile. Unaambiwa hata betri ikianguka jamaa anakuja kuitoa yeye mwenyewe, yani wewe huwezi ukaitoa. So bwana Sharif bana, tumkaribishe tuweze kupiga naye story, tujue mambo mengi kuhusiana na hii pikipiki ana ukweli kiasi gani. Karibu brother. Karibu sana, uzungukie uje ukae kwa huku.
Karibu bwana Sharifu hapa. Kaa tu hapo.
Zungukie ukae kwa hapa bwana Sharif.
Kaa tu hapo.
Kwa hiyo tuko on air. Sawa. Huyu bana ndo bwana Sharif mwenyewe bana. Bana kaka, kwema? Salimiane kwanza.
Kwema, vipi hali ndugu?
Ngoja Kwema?
Kwema, vipi hali?
Bana mimi niko salama kabisa. Heri.
Alhamdulillah ala kulli hali.
Sawa. Stori zimekuwa nyingi sana hapa. Tumefika, tumepewa uzito wako na ukubwa wako. Tukaona si mbaya. Tukufahamu kwanza kwa majina na Watanzania pia wakufahamu.
Mimi kwa jina naitwa Asmani Bakari Mwahaga.
Athman
Bakari Mwahaga.
ni mwenyeji wa Tanga.
Ni mwenyeji wa Tanga. Sehemu moja inaitwa Mikweni.
Kweni Tanga.
Mikweni Tanga.
Bana Sharifu, unajishughulisha na vitu gani?
Mimi asili yangu ni mfanya biashara.
Biashara aina gani?
Ni mfanya biashara, ni muuza miogo jumla na rejareja.
Eneo hili hili.
Eneo hili hili.
Sawa sawa. Na kwa hapa Dar es Salaam umeingia mwaka gani? Yani kuja mpaka Dar es Salaam, safari kutoka Tanga
Mimi safari ya kutoka na kutoka mpaka nimefika Dar es Salaam.
mwaka gani?
Nimekuja mwaka 2008 mwezi wa 9.
Na nane umefika hapa Dar es Salaam.
Nimefika hapa Dar es Salaam.
Na moja kwa moja ukaanzia biashara yako hiyo ya miogo.
Hapana, nilipitia changamoto nyingi sana. Nilipitia changamoto nyingi sana mpaka nikafikia kwenye miogo.
Okay. Ulifanya biashara zipi na zipi mpaka kufikia huko na miogo?
Katika hatua ya biashara nilizofanya, nimeuza pweza, nimefanya biashara nyingi nyingi, lakini nimeuza pweza, nimeendesha bodaboda, nimebeba mizigo mabibo sokoni pale, nimebeba sana mizigo. Baada ya kubeba mizigo mabibo nikaona bado sielewi, nikaamua kwenye bodaboda, nikaona sielewi, nikajikita kwenye miogo. Kwenye miogo kidogo kidogo naona afadhali.
Sawa. Sasa mwanzo wa kununua pikipiki hii pesa tukaipatia wapi? Sasa baada ya kupiga hizi biashara ndogo ndogo tukaja kwenye miogo, pesa ya kuja kununua pikipiki yetu ambayo imetuleta hapa ilipatikania upande upi?
Pikipiki kwa sababu nilikuwa nishakwama. Hata uwezo wa kununua pikipiki ilikuwa sina. Pikipiki ilibidi nichukue mkataba kwa mtu. Nilichukua mkataba nikaendesha nikamaliza, na mkataba sio pikipiki moja, nilichukua pikipiki yani kwa awamu kwa awamu zilikuwa pikipiki karibia 4 mpaka nikamaliza. Kwa hiyo ndio system ilikuwepo ya kuendesha mkataba, sikununua pikipiki.
Hii hapo ulichukua mkataba wake mwaka gani na uliisha lini? Yani uliisha mwaka gani?
Kiukweli nikizungumza mwaka gani na imeisha lini itakuwa naongopa. Lakini nilichukua mkataba hiyo pikipiki kwa muda wa miezi 8, maana ilikuwa ishatumika kwa huyo bosi. Lakini kwa bahatika nikamaliza nikawa huru. Lakini ukiniambia muda gani nimemaliza muda gani nitakuongopea. Sikumbuki.
Okay. Umeitumia sana kuja kazini kwa historia na wakazi wa hapo wanaposema pia ulikuwa unakuja nayo unaondoka nayo. Siku ambayo uliiacha na kuipaki ilikuwa ni nini ama ilikuwa ni maamuzi gani ambayo uliyachukua kusema kwamba mimi leo naipaki na inatulia hapa hapa?
Ni kweli niliamua kuipaki, lakini haikuwa ni hiari yangu kuipaki.
Ilikuwa
Ilinibidi niipaki kulingana na mazingira ambayo kwa mimi nimeyaona, basi nikaamua niipaki sehemu kama hiyo unavyoiona hapo.
mazingira gani leo?
Ni mazingira binafsi. Inabidi wewe kama mtangazaji urizike na haya ninayokuambia.
Uliambiwa labda usitumie tena ama usiitumie tena uachane nayo au ilikuwaje?
Yaani huko zaidi nitashindwa kufunguka kwa sasa. Lakini inabidi urizike na nishi ninachokuambia kwamba nilifanya kutembelea kwa muda, lakini ikanigharimu kwamba niiache, kwamba lazima niiache hapo. Kwa hiyo mimi nikaamua kuiacha, na Mungu mwenyewe ana siri kubwa hapo. Mungu ana siri kubwa sana. Tofauti na watu ambao walikuwa wanatarajia kwamba labda kuna imani za kishirikina kama wanavyofikiria watu, lakini hakuna imani yote ya kishirikina.
Ni siri baina ya mimi na Mungu tu. Ni siri baina ya mimi na Mungu tu.
Unatuacha kidogo Sharifu.
Kwa sababu hakuna imani ya kishirikina yoyote. Hata walivyokuja wenzenu kama nyie, inaweza kuwa ni vizuri kuwataja au nisiwataje, lakini badala ya hapo walikuja watu wengi sana, wana shida zao binafsi, wananikabili mimi niwasaidie. Lakini ni fikra zao walifikiria hivyo. Na kwa sababu wamekuja kunifuata mimi, wametoka mbali, tunakaa meza moja tunawasikiliza, basi mimi nao tunamalizana tu kwa namna jinsi ambavyo kwa nitaongea nao. Lakini wengi wanakuja baadaye, mkishaondoka nyie, bwana tunakuja tuna shida hivi na hivi. Kwa sababu wamekuja mimi nawapokea, lakini naongea nao baada ya hapo wanaenda.
Sawa. Tumeongea na kaka yako. Amedai kwamba Sharifu bana, historia yako ni kwamba we ni mzito. Ni mzito. Anasema bana, mdogo wangu yule ni mzito, mimi ndo nayemjua. Na hii pikipiki aileta hapa apate ukubwa. Umeona? Ukubwa wako ameutambua. Tuelezee kidogo, ni kweli? Maana kaka sasa kathibitisha we ni mzito, lakini sasa hivi unatukanushia kwamba kuna siri baina yako wewe na Mungu.
Ni kweli, kwa sababu nikisema kuna siri, kwa sababu walio wengi wanaamini wanayoyaamini. Lakini mimi katika nafsi yangu hayapo hao wanayoyaamini. Kwa hiyo ni kweli ipo siri baina mimi na Mungu, kwa sababu mimi na Mungu ndo tunajua nini ambacho kwa. Kwa hiyo hakuna namna nyingine kama watu wanavyofikiria. Huo uzito wanaosema ndugu yangu, yeye atakuwa ananifahamu kwa sababu yeye ni kaka, mimi ni mdogo. Lakini kwamba siwezi kubainisha kwamba labda kuna uzito kiasi gani. Kwa sababu yeye kazungumza hivyo na yeye ni kaka yangu na yeye ndo kanilea, kwa hiyo ndo anafahamu zaidi.
Sawa sawa. Tumeambiwa ulikuwa unaiuza 500,000 tu.
Baada ya usumbufu wa watu wengi. Mtu mwingine anakuja namna ya kuhoja anashindwa, anakwambia niuzie ili ufunguke kwamba umwambie siuzi kwa sababu gani au nauza. Kwa mtu anamwambia tu nige 500,000. Yaani kwamba ni kama vile shortcut ile.
Yule ambaye tumeambiwa alithubutu mpaka akakupa 200,000 alafu ikashindikana, akaja kuiangalia akaona hapana, akarudi kudai pesa yake. Alikutana na nini ama mlishindwa na vipi biashara na ukosha pokea hela yake?
Huyo sijajua yeye mwenyewe aliona kitu gani. Lakini kwa sasa hiyo pikipiki nishampa swaibu wangu bure kabisa, lakini mpaka muda huu kuja kuchukua ananiambia kesho, kesho kutwa, kesho.
Nani huyo?
Ni rafiki yangu mmoja anaitwa Sheikh Saidi.
Ah?
Anaitwa Sheikh Saidi.
Ulimwambia achukue bure.
Bure kabisa swaibu wangu.
Na haijapungukiwa kitu chochote hapo, ina kila kitu chake hapo.
Yaani kila kitu kiko full hapo kama unavyoiona, kadi yake ipo. Yaani iko full vile kama unavyoiona.
Aha.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Kipindi ambacho wanasema betri yake ilikuwa imedondoka, watu hawakugusa kabisa. Ukuona kwamba jamii imeanza kukutenga hivi, inabidi ujisaidie mwenyewe sasa, maana watu wameshindwa kabisa kuweza kutulia, labda nakuja kusaidia hata kuiokota betri jamani.
Ni kweli beti kweli ilidondoka. Siku moja narudi zangu kutoka Mbezi, watu wakaniambia bwana beti yako pikipiki imedondoka pale. Nikachukua beti mimi nikaihifadhi. Nikaona kweli watu wanaanza kuniheshimu.
Na ndio ulichokuwa nakitaka, ukubwa.
Hapana. Sio kama nilichokuwa ninachokitaka. Kwa sababu gani? Unajua mfano kama waandishi wa habari, si kama mimi nawapigia simu nawaita, ni wenyewe wanakuja. Kwa hiyo sio mimi, ni wao wenyewe ndio wanakuja kuja kunifuatilia. Kwa hiyo ningetaka kuwa mimi ningejitangaza. Umeona bwana? Lakini sasa waandishi wa habari wanakuja wenyewe. Kwa hiyo wao ndio watakonifanya mimi niwe mkubwa, lakini si mimi mwenyewe.
Ha? Sasa Bwana Sharifu, utatuelezea kidogo, kuna namna yote labda unayajua haya mambo ambayo yanakuwa yanahusishwa pia, labda una utaalamu huo lakini haujautumia vibaya kwenye hii pikipiki, haujataka vipi? Maana nimesikia kuna kauli umewahi kusema kwamba wewe unataka tu mtu aichukue aende nayo, alafu jambo lako wewe na Mungu litimie. Sasa sijaelewa hapo. Kwanza hii kauli umewahi kuitaja pia au ndo kama ulivyotusemea hapa kwenye interview?
Hiyo kauli niliitaja katika awali kwamba hii pikipiki ipo hapa. Kwenye kuishika, kwenye kuikalia haina tatizo lolote. Lakini atakayethubutu kuiiba, hapo ndo kwenye tatizo. Hapo ndo kwenye tatizo. Wewe kwenye kuikalia, kupigia picha hakuna tatizo. Ila mwenye kuthubutu kuichukua kuondoka nayo, yani sasa huyo ndo atafanya mimi nitambulike kupitia yeye.
Ha?
Amekuwa hata moja leo nikaichukue. Yani huyo naona bado sijatambulika. Huyo ndo atafanya mimi nitambulike kupitia yeye. Lakini pia vile vile kulingana na mazingira ambayo kuwa imefanya pikipiki ikae hapo. Na nafikiri yameshafikia tamati. Yameshafikia tamati pikipiki, muda wote inaweza ikaondoka hapo. Muda wote inaweza ikaondoka. Muda wote inaweza ikaondoka hapo.
Kwa hiyo utaiondoa mwenyewe au utaondoka vipi? Unatuacha njia panda.
Nitaiondoa mimi mwenyewe kwa mikono yangu.
Kwa sababu yule nilimpa kila siku ananiambia kesho kesho. Namsubiri yeye kwa ndo nimkabidhi hapa hapa aondoke nayo. Lakini kwa sababu anachelewa nitaiondoa, nitaiweka sehemu nyingine akija nimkabidhi kwa mazingira mengine sio tofauti na hapo.
Sawa, tumeambiwa kuna kijana ulikuwa umempatia hii pikipiki anafanya kama bodaboda anakuletea pesa. Mliachana vipi kuna hiyo biashara? Yani ili asilete na nini, asilete pesa na ukachukua pikipiki yako?
Huyo kijana nilimpatia kweli pikipiki, lakini baada ya kuhamia Mbezi ikawa nimeichukua pikipiki, hatukugombana wala nini. Pesa ilikuwa analeta, nikaamua nifanye usafiri wa kwenda Mbezi na kurudi. Lakini sasa nikajikuta tu pikipiki itakuwa niiweke hapo nipande daladala. Ndio maisha ambayo niko nayo sasa hivi.
Kwa sasa hivi unapanda daladala.
Napanda daladala, namenyana kwenye daladala kama kawaida tu.
Sio akatuambia tena Sharifu bana akipanda daladala haitembei inasimama bana. Hawachelewi.
Propaganda hizo, propaganda si kweli. Hizo ni propaganda. Unajua Watanzania wanaongea mengi. Wengine wanakuambia iliibiwa, mtu kaja kaitekeleza hapo. Yaani Watanzania wanaongea mengi. Lakini uasilia ni uno kwambia mimi.
Ulipaki mwenyewe ukiwa kama mmiliki.
Niliipaki mwenyewe nikiwa kama mmiliki. Niliipaki mwenyewe na ni muda mrefu. Lakini kama unavyoiona pale haichukuliwi kitu cha aina yoyote. Hata beti limedondoka lakini nimelikuta pale pale lilipo. Nikalichukua nikalihifadhi.
Sawa sawa, Sharifu bana, watu watatamani kufahamu. Unajua majina ya Sharifu na nini na nini, tunafahamu na mambo ambayo anayafanya nje ya. Labda unahusika nayo mambo pia, mambo ya utabiri wa nyota, utabiri wa nini, si kwa ubaya lakini hatuyahusishi na pikipiki, ila watu wafahamu tu.
Umeniuliza, ni kweli. Hayo mambo kwa sasa mimi sipo nayo.
Sasa
Kwa sasa sipo nayo. Ikifikia sasa, imefikia ikiwa mambo yapo sasa. Nikipata nafasi nitawaambia. Wakati bado.
au hii ndo kozi ya kufikia huko bana Sharifu?
Wakati bado, yani kwamba amini kwamba wakati bado, wakati ukifikia mtajua na mtakuja. Yaani wakati ukifikia nyinyi mtajua na mtakuja. Nini nitawaambia kwamba wakati sasa umefika. Kwa hiyo kwa sasa hivi sina namna ya kuzungumza zaidi ya hili.
Sawa, labda una mke na watoto.
Ndio, na mke na watoto.
Okay, tunafahamu wake zetu wanatusumbua sana kwenye haya masuala bwana, umeacha ule usafiri pale na nini na nini, hizo unakutana nazo labda mke kuna ndii kusumbua sumbua bana, au naye au yeye anaelewa, maana wanawake nao bana
Yaani katika jambo ambalo kuwa na yeye yupo katika sintofahamu ni mke wangu.
hajui
Hajui. Hajui, na ni jambo ambalo kwa anapinga sana. Akisema na kuongea labda na waandishi wa habari, ni kitu ambacho kwa anapinga sana kwa sababu na yeye yuko kwenye sintofahamu, haelewi. Lakini kwamba mimi namtoa hofu kwamba watu mimi siwaiti, wanakuja wenyewe na ni jambo la kawaida tu, lakini na yeye yupo katika sintofahamu, hana anachokijua.
hana watoto labda.
Hana anachokijua. Pia hawana anachokijua.
Sharifu ana watoto wangapi?
Mimi na watoto wawili.
Wa jinsia,
Mmoja wa kike, mmoja wa kiume.
umri,
Mmoja na miaka 9, mmoja na miaka 3.
wanasoma wote.
Wanasoma wote.
Sawa bana, miogo ipo lakini labda tuchukue chukue na sisi au tupeleke kwanza ukatembelee nandi. Tukatembelee kwanza pikipiki eh? Sawa, tukatembelee pikipiki tutafute na miogo kidogo hapa kama ipo.